Wa 11 tulipata msiba wa rafiki yetu kipenzi ambaye nafikiri mimi yeye ndo alinikutanisha na wewe, na katika mtu ambaye mmoja wapo uliguswa sana wewe, labda unakumbuka nini kutoka kwa Sheikh huyu? Nafikiri Sheikh Jafari almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin. Ni kwanza ni kutokana na ihsani alizonifanyia au kutokana na maisha jinsi tulivyokuwa tunaishi kama ndugu. Kweli tulikuwa ndugu kwa Uislamu, lakini tulikuwa tunaishi kama ndugu kwa kuzaliwa baba mmoja mama mmoja. Kwa jinsi tulivyokuwa tunaishi, tulikuwa tunaishi vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linaniuma kwa sababu kaondoka, lakini hawezi kurudi. Lakini namwombea sana dua Allah amfanyie wepesi huko alipo, amjalie aingie peponi inshallah.
Na kuna muda wakati nafikiri siku ile hatukupata muda mimi na wewe wa kuzungumza, lakini wakati tupo kwenye msiba kuna muda ulitufuata kabisa, tupo na Sheikh Nyogori pale, ukasema jamani, nahitaji nikamuone, nahitaji hata nikamuone rafiki yangu Sheikh Jafari. Lakini mimi ni rafiki yangu pia nikawa naogopa kulingana na maiti ya ajali. Ujasiri uliutolea wapi hasa, au labda ulikuwa na jambo gani la asili?
Mimi sikuwa na jambo lolote la ujasiri, ila nilijitokea tu, imenitokea hali tu nataka kumuona Sheikh Jafar. Japo kwa watu waliniambia bwana, kwa hali yake bwana usimwangalie, lakini roho yangu ilitamani nimuone.
Huo ujasiri uliutolea wapi?
Najiona sikuwa na ujasiri wote, ila ilinitokea tu hali tu nataka nimuone.
Kwa sababu sisi watu wazima wenyewe pia tuliogopa kwenda kumuona rafiki yetu. Kwako wewe kama mtoto,
Allahu ya'lam, Allah anajua ujasiri nimeutolea wapi, lakini kwa mimi nilivyojiona nilikuwa sina ujasiri wote, ila tu ilikuwa tu imenipata hamu ya kumuona Sheikh Jafar.
labda kitu gani ambacho hutokisahau katika wakati yupo hai, yupo na wewe?
Kitu ambacho sitowahi kukisahau hata mara moja ni kwanza ni matendo yake aliyokuwa akinifanyia mimi na akiwafanyia watu wengine. Pili, alikuwa ni mtu mwenye imani sana, hata wewe mwenyewe unamjua.
Ndio.
Alafu tatu, katika tukio ambalo alionifanyia mimi ambalo sitolisahau katu abadan, sijui uko mbeleni, namuomba Allah asinisahaulishe, ni kuhusu kuna yale mawaidha ambayo yale trendi sana, ambayo watu wengi wananifahamu kwa kupitia yale mawaidha, ile wangapi na wangapi,
Tukumbushe basi.
wangapi na wangapi walikuwepo katika ulimwengu wa dunia, leo hii hawapo, wako wapi? Nakumbuka ile clip Kile kilemba ambacho nilikuwa nimevaa kile, sijafungwa na yote, nimefungwa na yeye tu.
Nakumbuka. Alikufunga Sheikh Jafari almarhum.
Sheikh Jafar marhum. Baada ya kufungwa kile kilemba, na mimi sikukifungua mpaka natoa mawaidha mpaka namaliza. Baada pale ndo nikakifungua kile kilemba. Ila hilo ndo tukio nalikumbuka sana alionifanyia Sheikh Jafar. Alinifunga kile kilemba na mawaidha, Allah alijalia ile mawaidha watu wengi waka ni wenye kuyatazama sana. Hadi sasa watu wakisema Sheikh Ramadhani, cha kwanza nachoona wananionyesha ile clip yangu ile ya wangapi na wangapi ile. Sasa sijajua ni kutokana na matendo ya Sheikh Jafar kwa kunifunga ile kilemba, sifahamu. Allahu ya'lam, Allah anajua zaidi.
Labda almarhum Sheikh Jafari, tukimalizia, alikuwa mtu wa aina gani?
Kwanza kwa jinsi nilivyoishi naye kwa muda mfupi, nilimsoma kwamba yule ni mtu kwanza, mimi kama mimi, kwa sababu Allah anamjua mcha Mungu, lakini kwa mimi kama mimi kwa matendo yake mimi nasema alikuwa ni mcha Mungu. Yaani kwa sababu mcha Mungu Allah anafahamu, sawa, Allah anamjua, lakini unaweza kumuona mtu Kwa matendo yake wakamwona kwamba huyu ni mcha Mungu. Sawa sawa na sharifu. Sharifu, kuna ule sharifu ya kupewa kwamba huyu shekhe ni sharifu bwana. Sio kama labda uenda labda wewe ukawa sharifu sio kwa ukoo wa Mtume kakuita sharifu kutokana na matendo yako. Na mimi hivyo hivyo namuita mcha Mungu kutokana na matendo yake. Na historia yake hata inasema kwamba alipokufa amekufa ila hali alikuwa ametoka kwa baba yake.
Ndio.
Kwenda alipotoka kumugusa baba yake, sasa akaenda kumwaga baba yake kwamba anaenda kutafuta riziki Kariakoo. Si ndio alipokuwa akifanya utafutaji huko. Sasa akatoka pale kamuomba baba yake, bwana baba mimi naenda. Akaruhusiwa. Ina maana katoka pale mpaka anafariki baba yake tayari kashafanyaje? Yuko radhi naye, kashamridhia tayari. Hilo ni jambo ambalo mimi kwa jinsi ninavyoliona nasema kweli naweza nikasema mcha Mungu kwa mimi jamani. Kwa mimi, lakini sijajua watu wengine inshallah.
Tulikuona pale ukifanya interview pale makabulini na ulikuwa unalia sana. Labda kile kilio chako kilikuwa cha kumkumbuka Sheikh Jafari au kufikiria kwamba na wewe ipo siku utakuwa miongoni mwa watu watakuwa kabulini.
Naam. Kilio kile kwanza kilikuwa ni kilio cha kusema kwamba ambalo ilo neno niliongea na hapa nalirudia. Kwanza nililia kwa sababu ya kwanza ni Sheikh Jafar kanifunza mengi, kwa sababu ukiangalia alikuwa ni mtu mwema alafu kafariki. Hapo nikapata ibra kwamba ukiwa mwema usiwe mwema, wewe kufa ni faradhi kwako. Na mimi nikawa najifikiria kwamba mimi ipo siku nami nitakufa. La kwanza. Jambo la pili nikawa nalia kwa sababu Sheikh Jafar kutokana na matendo aliyokuwa akinifanyia. Nalia kwa sababu kaondoka. Japokuwa najua kwamba arudi tena, ndio kashaingia katika maisha mengine, lakini nilikuwa nalia tu kwa sababu kaondoka Sheikh Jafar. Lakini namwombea sana dua Allah mfanyie wepesi huko aliko.
Allahumma amin. Naam, kama mlivyomsikia Sheikh Ramadhan, tulikuwa tunakumbusha tu kidogo kifo cha mpendwa wetu al-akhi al-marhum Sheikh Jafari ambaye amefanya kazi kubwa, mimi pia kunikutanisha na Sheikh Ramadhan na pia kutangaza Uislamu katika njia mbalimbali, katika mambo mbalimbali.